Mdogo wangu, jamani, mbona uso umechokachoka hivi? Yaani umekonda. He? Yaani kumbe ile simu ulionipigia yani ndio hivyo? Ah, I say. Yaani kweli unapitia matatizo mdogo wangu. Yaani dada, we acha tu. Mimi nilijua ndoa yani ni kitu kizuri. Lakini dada huwezi amini. Si unaniona nilivyokonda? Yaani shemeji yako ananitesa. Ananinyanyasa. Yaani Nini? Hebu niambie kwanza anakunyanyasaje kwa mfano? He? Tena usinipandishe hasira. Yaani ha. Yaani dada. Yaani najuta kwa nini niliolewa na ule mwanaume. Yaani najuta. Yaani huwezi amini ananipiga. Yaani ananipiga sana afu ananikataza mambo mengi. Yaani huwezi amini dada, siku hizi mimi. Si unajua dada nilivyokuwa napenda kuvaa suruali. Nilivyokuwa napenda kuvaa vimini dada. Lakini sasa hivi mimi jamani nimekatazwa nisivae suruali mle ndani. Yaani nikitoka hata kwenda dukani nivae kitenge dada. Yaani nateseka. Yaani dada. Ke? Mdogo wangu. Unataka kuniambia shemeji ni mshenzi hivyo? Mbona nikikutana naye nikimuuliza kuhusu yeye ananiambia kila kitu kiko sawa. Yule mwanaume ni mshenzi mdogo wangu. Inabidi uachane na hiyo ndoa. Mdogo wangu rudi nyumbani. Eh? Rudi nyumbani mdogo wangu, kwani kuachika kitu gani? Usivumilie ujinga mdogo wangu. Mwanaume anaweza kukunyanyasa hivyo bwana. Anakukataza hadi mavazi. Jamani. Eh? Kweli anakupa chakula kweli? Anakulea vizuri kweli huyu? Maana umekonda, uso hauna nuru mdogo wangu. Yaani umepauka. Yaani mama sio kikona itakuwaje? Dada, chakula nakula lakini ndio hivyo yani ananikataza mambo mengi. Hata kitu na marafiki. Yaani kama hivyo nilivyokuambia mavazi ananipangia. Yaani simu hata kiniingie mtandaoni. Yaani dada mimi nateseka. Sasa unajua tena mimi mdogo wako nishazoea maisha yangu fulani hivi. Natoka naenda klabu lakini sasa hivi huwezi amini. Anikataza. Yaani nachoka jamani. Ke? Anakukataza? Ye ni nani? Kwani hakujua maisha yako huko nyuma? Jamani mdogo wangu mimi nimeolewa lakini mume wangu hanikatazi chochote. Nafanya ninavyojisikia kama unaona hapa nilivyovaa. Eh? Mtu anatakiwa uvae kisasa kama mimi nilivyovaa hivi. Jamani. He? Yaani mwanaume mshenzi kweli huyo. Yaani mdogo wangu ndoa sio kila kitu. Achana hiyo ndoa. Eh, utakuja ufie kwa mwanaume mdogo wangu. Kweli dada, yaani mimi nimeshachoka. Yaani hapo tunaogopa kurudi nyumbani. Ila mimi mwanaume jamani simpendi tena. Yaani dada bora tu hivyo. Yaani afa analazimisha leo napika. Unajua kabisa dada mimi sipendi mambo ya kupika. Nimezoea kula mgawani. Eh, nimezoea kuagiza vyakula lakini analazimisha kila siku napika ugali kweli jamani dada, ugali nacho ni chakula chakula kweli dada jamani. Nilikwambia mimi mdogo wangu, yule mwanamume anaonekana ni mshamba. Mtu makanisani kanisani. Nilikwambia mimi ukamng'ang'ania, ona sasa. Ona sasa. Eh? Ha, utazeeka sana mdogo wangu. Yaani hapo umeshazeeka. Ukua hivyo. Umezeeka, umezeeka. Ha? Kwa hiyo sasa dada unanishaurije jamani? Unauliza tena ushauri hapo? Ha, unafikiri mimi nitakushaurije? Achana wewe mwanaume, tafuta mwanaume mwingine, wanaume wako wengi. Cha msingi ukifika nyumbani beba virago vyako, wewe njoo kwangu. Njoo kwangu ukae kwangu. Wala hata usikae kwenda nyumbani. Njoo kwangu uone ninavyoishi maisha. Eh, na shemeji yako. Wewe mwanaume asije akakuzeesha. Sawa dada, nitafanya kama ulivyoniambia. Hodi. Wenyewe. Dada. Hodi. Mume wangu ananipigia nini jamani? Kwani mimi nimekosa nini? Eh? Mshenzi mkubwa wewe. Unavaa nini? Haya ni mavazi ya kuvaa kweli mke wa mtu, nilishakukataza. Na umetoka wapi? Eh? Mpumbavu mmoja leo utanitambua leo. Mme wangu naomba unisamee, sirudi tena. Nisamee mme wangu. Nisamee mme wangu. Ke dada. Kumbe naye mume wako anakupigaga. Ha?